Kwa majina naitwa Dr. Ezekiel Kiogo. Mimi ni mwakilishi kutoka Jeshi la Polisi, lakini mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Kinondoni hapa Dar es Salaam. Lakini niseme kama unavyosema kwamba changamoto bado ipo ya watu kudurufu, kuiba, kubani kazi za watu. Nitoe wito kwa taasisi kama COSOTA, BASATA na taasisi zingine zinazohusiana na kazi na tasnia hii ya sanaa. Na kuna wakati nishawahi kuzungumza wakati tuko na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe kwamba ni vyema ikaundwa task force ambayo itakuwa na wanasheria, kuwe na mahakimu, kuwe na wasanii, kuwe na jeshi la polisi, kuwa na operesheni maalum kwa ajili ya kukamata na kupiga vita ili swala la piracy na hao wanaoiba kazi za sanaa. Hii itawezekana kama kuna wakati iliwezekana kabisa kutoa matamko tu, kama matamko yakitoka kuanzia leo, yani ukibani au ukiiba kazi ya mtu au ukitumia kazi ya mtu isivyo halali, kwamba iwe ujue ni kifungo, ni kosa, kwa sababu ni makosa ya jinai haya kama makosa mengine yalivyo. Naamini jamii ya Watanzania wataelewa. Wakishaelewa basi ili swala la wizi litakoma. Lakini ni vema sasa mfumo sahihi ukaandaliwa. Kwanza wale wanaohitaji kufanya biashara ya kazi za sanaa wafahamike, au wale waliokuwa wakiendelea kununua na kuuza kazi za wasanii wakubwa waorodheshwe, wajulikane, wapewe miongozo na taratibu za kuendesha hii biashara, ili watu wote sasa waweze kwenda kwenye utaratibu. Kama taratibu zikiwekwa, ninaamini sasa TRA na wao watapata nafasi ya kuchukua matozo kwa ajili ya maendeleo mengine ya taifa. Lakini msanii kwa sababu kazi yake itakuwa imelindwa mtaani, na yeye atapata kipato ambacho cha kukuza maisha yake na familia yake, lakini naye atalipa tozo pia, atalipa kodi kwa serikali. Kwa hiyo wito wangu tu kwamba Watanzania hii ni mali kama mali nyingine, waache kuiba mtaani, waache, ni kinyume kabisa cha sheria, ni makatazo. Na ukilalamikiwa, ukifika kwetu polisi, kesi zikifunguliwa, hatua kali zitachukuliwa dhidi ya hao wanaofanya piracy. Lakini tu niseme sasa ni muhimu kuungana kwa pamoja wasanii, kuachilia, kwa sababu changamoto nyingine, kuna wasanii ambao wengine wako juu zaidi au vipi? Hapana. Yaani kama uko juu zaidi, manake kama sheria hii ingefanyiwa kazi vema, manake ungepata zaidi na yule wa chini angepata, kila mtu angepata kwa nafasi yake, serikali nayo ingepata. Kwa hiyo kunapokuwa na matamasha au mijadala kama hii, ni vema wasanii mjitokeze, kwa sababu ni kwa faida sio ya kwenu tu, kwa ajili ya taifa na maendeleo kwa ujumla. Nyimbo ya mtu mwingine bila idhini yake yeye mwenyewe, hili ni kosa. Hata kama uuzi unamrushia mjomba, shangazi, kazi ya mtu mwingine ni kosa, ni lazima upate kibali chake kurusha. Kwenye sheria ya kimtandao, yani cyber law, yenyewe inakataza, inasema mtu anaweza alipe faini milioni 5 au kapata kifungo cha miaka 3 kwa hilo tu. Lakini kule unaweza ukaenda jela miaka 5 kama una durufu tu, unauza, unatia we mwenyewe mfukoni, msanii hana habari, hiyo unaweza ukaenda jela miaka 5 au zaidi, lakini ukalipa faini milioni 20 au vyote kwa pamoja vile mahakama inavyoona inafaa. Kwa hiyo vitu vyote kwamba sheria zipo, lakini nilishasema tena kwamba kazi ya serikali ni kuandaa mifumo rafiki. Mifumo rafiki ni sheria na usimamizi. Sasa sisi wenyewe wadau wa sanaa tujitokeze, haki zetu zinapokiuka tutokee ili sheria iweze kuchukua hatua. Tukifanya namna hiyo kwa kila mmoja, basi naamini tutakomesha kabisa vitendo vya wizi wa kazi za sanaa. Watu watafuata taratibu. Hata kwenye magari yetu tunayotumia unakuta mtu ana flash na nyimbo 100, 200, huyu hawezi kwenda sokoni tena. Na kama hawezi kwenda sokoni tena kununua kazi za sanaa, msanii tena hana nafasi ya kupata kipato. Ndio maana unaona wengine mpaka wamezeeka lakini bado hawana mafanikio kwenye kazi hiyo. Kwa hiyo ni wakati sasa tuweze kusimamia sheria, tuziweze kuzifuata wote, watu waache ili msanii naye anufaike na kazi yake. Tena hii ni kazi maalum kabisa kabisa. Tungeita hapa labda let's say wanasheria au wafanyabiashara wangekuja wengi, lakini wasanii ni special species, ni wachache, ni talented. Kwa hiyo hii inatakiwa ilinde, kundi hili linatakiwa lilindwe, lakini mazao yanayotokana na kazi zao basi yawe faida kwao na kwa taifa.
Sasa hivi yamekuwa yakijirudia rudia kwa wasanii, lakini tunaona mambo kama yanaishia chini chini, tunaona watu wameitwa polisi, wamehojiwa, then kimya. Nini shida? Muone kwamba pia inachangia kuendelea kuwepo kwa vitendo hivyo?
Yeah, kurusha picha chafu au nini, kwanza kuna shusha utu wa msanii mwenyewe, lakini kuna shusha utu wa umma wa Watanzania, kwa sababu wewe kama msanii unapaswa uwe kioo cha jamii, na unapofanya kosa hujishushi wewe peke yako, unashusha na jamii nzima. Haya ni makosa ambayo yanatakiwa yakemewe kabisa na sheria kali zinaweza kuchukuliwa.
Changamoto ambayo inajitokeza kama unavyosema, inawezekana kwamba hayaendelei sana makosa ya namna hii, kwa sababu pale anayekuja kwamba ni state inalalamika, sawa, lakini state kulalamika kwake inawezeshwa na yule mtoa lalamiko. Yeye ndo anatakiwa atoe ushahidi, athibitishe, ili sisi tuweze kujenga kesi, huyu mtu aweze kufanya nini, kupelekwa mahakamani. Sasa mara nyingi utakuta wao hawatokezi wala hawaendi huku kokote. Sasa hali hii ndio maana inapelekea haya makosa kujirudia. Kimsingi ni kosa na ni vibaya. Na hata hivyo kwenye jukwaa la sanaa kulikuwa kuna issue ya maadili, maadili kwa ajili ya wasanii. Msanii ni kioo cha jamii. Uadilifu unabeba zana nzima ya mtu kufuata taratibu, kufuata miongozo, mila na desturi na kacha ya Watanzania bila kwenda kinyume. Lakini inaonekana kuna baadhi ya wasanii wanashindwa kuwa waadilifu, na uadilifu huu umegawanyika katika makundi. Kuna uadilifu kwa jamii, lakini kuna uadilifu kwenye kazi zao wenyewe, lakini kuna uadilifu kwenye familia. Sasa kwenye jamii kwamba yako mambo ambayo yanapaswa kuwepo kwenye jamii yanayotakiwa kwamba yalindwe kama ni sehemu ya mshikamano wa jamii kuishi katika utaratibu ambao jamii yenyewe umejiwekea. Msanii unapokwenda kinyume na hivyo unakuwa umekiuka taratibu hiyo, maana umekuwa si mwadilifu. Lakini kwenye uadilifu kwenye kazi, kazi ya sanaa yenyewe ina taratibu zake na maadili ya kwake. Kuna baadhi ya wasanii wanarudisha tasnia hii ya kazi ya sanaa au thamani ya kazi ya sanaa, kwa sababu unaweza ukakuta kwamba labda mimi naajiri labda wasanii ili nifanye nao kazi, lakini matokeo yake labda nakuwa na mahusiano na kimapenzi. Unaona, kama nitakuwa na mahusiano ya kimapenzi labda na wale wasanii ambao wananifanyia kazi, obvious hawezi kufanya kazi kwa kiwango kile kinachotakiwa, kwa sababu itaingiwa dharau, itaingia ni. Lakini wale wengine pia wanavyoona hivi wanavunjika moyo. Kwa hiyo msanii unaweza kukuta anajiua mwenyewe kwenye kazi yake, sawa, kwamba performance haiwezi kuwa nzuri. Ni lazima kazi kama kazi iheshimiwe, lakini mahusiano nao yawe pembeni, au ikibidi kama nafanya nao kazi na watu watatu wanne, basi yawe nje hapo. Sisi tumaanishe kufanya kazi ili tutoe kazi bora, tutoe kazi sahihi. Lakini maadili kwenye familia, wasanii wengine hawaishi maisha halisi kama jamii nyingine wanavyoishi. Ni lazima tutenganishe maisha ya usanii nyumbani, maisha ya nyumbani na maisha ya sanaa kwenye sanaa, kwa sababu sisi pia ni wasanii, nao ni wazazi kama wazazi wengine. Ni lazima yani tuwe wazazi, tufundishe vizazi vyetu, kwa sababu ukimzaa mtoto anatakiwa aishi na atoshe kwenye jamii. Sasa unaweza kukuta mtoto wa msanii na anaishi maisha hayo ya kisanii, labda kuvaa nguo fupi za kudhalilisha, kufanya nini, kwa sababu mama au baba anafanya hivyo, ni kosa. Sasa huyu mtoto ni wa jamii na anatakiwa aishi kwenye jamii, atoshe kwenye jamii. Kwa hiyo ni lazima tugawe haya maadili. Maadili ya jamii tuyaheshimu, lakini tuheshimu maadili ya kazi zetu ili tufanikiwe kwenye kazi zetu. Lakini tunapokuwa nyumbani tulee familia zetu kama wanajamii, kama wanafamilia, ili kuhakikisha kwamba hawa watoto au kizazi kinachokuwa kinakuwa kina faida kwetu wazazi sisi wenyewe, lakini na kwa taifa kwa ujumla.
Hivi karibuni kuna kesi ilifikishwa kwako ilimhusu Rayvanny, Harmonize na Paula kuvuja kwa zile picha za yule mtoto akiwa na Rayvanny. Hatukujua issue iliishia wapi. Kila siku tulikuwa tunauliza ni upelelezi, upelelezi. Iliishia ishiaje ile kesi?
Ya kimsingi niseme mimi sio msemaji kwenye hizo kesi kama jeshi la polisi. Hapa nimekuja kama mtaalamu, lakini niseme masuala ya kiuchunguzi mara nyingi hatuwezi kuyabainisha kuyatoa nje, ila natambua kwamba kuna kesi kama hiyo ilikuwa reported, uchunguzi unaendelea, ukusanyaji wa vielelezo unafanya nini, unaendelea. Lakini niwatake tu kama kukiwa na ushirikiano wote, mafanikio kwenye hiyo kesi yatakuwepo. Asante.
Asante sana.